Sema ni kila mmoja anajaribu kumpima mwenzake kiaina.
Nafasi hiyo nzuri sana ile, weka bakola kule, 1-0. Rhino Rangers ambao wamechezewa kandanda hapa uwanja wa Sabasaba na wenyeji Njombe Mji wanafanya shambulizi moja tu la maana.
Nje kabisa ya eneo lile, alikuwa anajaribu kuingia kwenye eneo lile la 18 na akaupeleka mpira upande ambao goalkeeper kwake yeye ilikuwa ni vigumu kufuata mpira ule. Rajabu Ali Mbululo anasulubishwa pale chini. Piga vizuri. Taaluma ni mwalimu pia kwa faida ya mtazamaji.
Oh. Golikipa! No! Njombe Mji katika hali isiyokuwa ya kutarajiwa sana wanaweka bao kimiani. Goalkeeper atajilaumu sana hii. Wa Rhino Rangers mafande hawa.
Nakuja na jambo ambalo wewe kulitaraji kwa wakati.
Tazama hii. Kipa amechengwa ile.
Aliudonoa mpira ule wakati anaupiga na goalkeeper katika hali isiyotarajiwa,
Tutaweza kuona tena nini kilitokea. Oh. Ni masikitiko.
kwa maana ya kusaidia kufunga.
Wacha tutazame hii. Siame na mimi na cross moja nzuri sana. Hii ni fantastic goal. Unaweza ukaita goli sukari ama asali ama chocolate. Ibrahim Bona, Adam Kindemba wanagongeana, nafasi hiyo nzuri sana, weka ndani kule, tutu. Rhino Rangers mafande wamegoma kabisa kupigishwa kwata hapa. Inawezekanaje wakapiga gwaride mbele ya Njombe Mji? Magoli manne yanafungwa katika mpambano huu. Amani Mwakyusa weka penalti nzuri sana ile ndani. Vivian Mwambungulu, penalti ya kwanza kwa Njombe Mji.
Ameupeleka upande ambao goalkeeper aliona, lakini hakwenda sahihi na mahesabu yale. Mpira unaondoka, akawa amevuta kidogo muda, hivyo amepishana na gari la mshahara.
Anakwenda kucheza penalti ile Julius Elias kwa upande wa Rhino. Julius Elias, jezi nambari 26. Nini kitatokea? Ni Julius ama ni Mbululo? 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 Julius! Kipa alifuata lakini wapi? Rajab Mbululo ameambulia patupu. 1-1.
Hii tunasema kama ni mgonjwa unaona, lakini huwezi kujiponya. Ameona kwamba ile ana uwezo wa kuichukua, lakini bado sabu zake wakati anaanza kuzikokotoa zikawa zimekwenda tofauti kabisa na mipango ya mpigaji wa mpira. Kwa mwai sekunde chache.
Rafael Siame yule na kiduku chake. Mr. Kiduku Rafael Siame.
Ilisajiliwa kutokea JKT Mlale ya kule Songea.
Siame anakodoa kodo kumtazama goalkeeper Rafael Siame. Yes! Penalty nzuri sana anafunga Rafael Siame. Huyu kijana maridadi mno huyu.
Huyu sasa akabadilisha upande. Alichokiona ni kwamba goalkeeper upande ule alikuwa hajapigiwa hata moja, yeye akasema hapana, mimi napiga huku na sipige juu, napiga chini. Nenda kwenye hilo tope basi.
2-1. Wenye kutoka jasho wanatoka, wakavu kama mimi wapo jukwaani kwa Njombe Mji kule, mashabiki wanafikiria. Jezi nambari 6 kwa Rhino Rangers anakwenda kupiga penalty ile, anakwenda kupiga penalty Ibrahim Bona. Ibrahim Bona cheza goalkeeper anaiamsha sasa. 7-7 wanapata raha.
Wamekosa penalty. Ibrahim Bona. Hao wameonekana, watazame hao. Wamefurahi lakini ngoma bado jamani.
Rajab Ali Mbululo aliona kwamba ni mahesabu ambayo aliyafanya mpigaji alipokwenda kupiga mpira ule, alitazama kwamba goalkeeper amekwisha kupigiwa mbili upande ule, hebu ngoja na mimi nibadilishe upande.
Ibrahim Bona anakosa.
Lakini Rajabu Ali Mbululo alikuwa vizuri sana kiakili, akamsoma, ameipangusa ile
Inakwenda kuchongwa penalty ile. David Obashi. David Obashi. David Obashi, penalty nzuri sana. Alikwenda kwa mwendo wa twiga, kwa maringo kweli kweli David Obashi. Penalty ya tatu anapata Njombe Mji. Wanampongeza, cheza maridadi sana hii.
kabisa. Aligundua kwamba mguu wake anaotumia kwanza ni dhahabu, na ndio maana alipokwenda ni kama nyangumi hivi, anavyoanza kutafuta ni wapi anahitaji sasa azame ili kupotea katika anga za bahari.
Wamepata mikwaju mitatu ya penalty Njombe Mji. Rhino katika penalty mbili wamepata moja, wamekosa moja. Anakwenda sasa kupiga penalty ile. Ni mlinzi ule Amani Juma Amani. Ana amani. Amani ana amani.
Ama hata
Atapata amani ya moyo. Amani atapata amani ya moyo, ama Rajab Mbululo atamkosesha amani. Amani amekosa amani. Amani amekosa amani. Rajab Mbululo anadaka penalty ile. Ebo
Rajabu Ali Mbululo amekuwa akiyafanya haya ndani ya kikosi cha Mbeya Warriors kule Mbeya, akiwa na kocha wake Mrage wa Kabange msimu uliopita, lakini bado katika dimba la Sabasaba leo anazichomoa mbili zote, anazipenga mikono yake ile, kana kwamba anaadhirishiwa na Njombe kwamba alistahili kuchezea hapa. Mrage wa Kabange akitoka naye kule wakati timu hii ikipanda daraja kutokea ligi daraja la kwanza.
John Sigala anakwenda kupiga penalty ya nne. Sigala, sijui ni Sigala ipi sasa, Sigala sasa sijui. Sigara, oh! Goalkeeper amekwenda upande mwingine, amekwenda market na ni penalty ya mwisho. Rhino bye bye. Rhino bye bye. Njombe Mji anakwenda 16 bora ya Azam Sports Federation Cup 2017-18 kwa mikwaju ya penalty 4-2.
Kazi
Goalkeeper ni shujaa sana Rajab Mbululo, anafanya watu wa Njombe wapate raha, wanafurahia. 16 bora. Ukimwangalia uso wake kama anataka kulia kwa furaha, lakini ni furaha ya kabumbu. Rhino always next time.
hakika hiki ndicho ambacho Rajabu Ali Mbululo anawaambia always next time, watoto wa mji wa Njombe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.